Diamond Platnumz na Jason Derulo kuperform Komasava Remix kwa mara ya kwanza. Katika habari za kiburudani ambapo imeelezwa Septemba 21 Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo wataweza kuperform remix ya wimbo wao wa Komasava kwa mara ya kwanza wakiwa Afrika Kusini. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jason Derulo anasema Jason Derulo South Africa, it is my birthday. I am going to Johannesburg on the DStv Delicious Festival stage this Saturday, 21 September. I will also be perform Komasava with Diamond Platnumz for the first time ever. Oh man, we are excited. We are ready to look forward to be there with you all and we hope to see you all come out in number to vibe with us because we wanna vibe. I'm on the way. To Janet Jackson and the family, my heartful condolences to you and your family. We are grateful to be asked to do the show in hand of you and your family. Aliweza kuandika maneno hayo Jason Derulo wakati akiwa anasisitiza kwamba ipo njiani anaelekea Afrika Kusini kwenye mji wa Johannesburg ambapo anaweza kuperform kwenye DStv Delicious Festival, ambapo kwenye stage hiyo also ataweza kuperform ngoma ya Komasava remix ambayo imefanywa na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, huku akidai kwamba anajisikia mwenye amani zaidi baada ya kuweza kucheza, baada ya kuweza kuperform hiyo ngoma kwa kuambia kwamba wataonana muda si mrefu, see you all come out, outcome in number to vibe with, tuweze kusherehekea kwa pamoja, aliweza kuelezea Jason Derulo, ambapo Jason Derulo na Diamond Platnumz ndio waliweza kukutanishwa kwenye ngoma moja inajulikana Komasava, ikiwa ni remix version kwenye video, wakati original version ilikuwa ni Diamond pamoja na Shelly ambao waliweza kuua na video yake haikuweza kutoka, lakini baadaye Diamond Platnumz aliweza kutusurprise kwa kuweza kutoa video ambayo inamuonyesha Jason Derulo, ambapo Jason Derulo mwenyewe ameonyesha kufurahia zaidi hiyo ngoma kwa sababu ya mapokezi yake makubwa, lakini kutokana na show hiyo ndiyo imepelekea Diamond Platnumz kuweza kukanseli Wasafi Festival Mtwara na badala yake akaweza kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kuperform ngoma hiyo, ambapo ameweza kuitwa na rafiki yake Jason Derulo ili waweze wakaperform kwa mara ya kwanza South Africa Komasava Remix, na kusababisha Diamond kuweza kusukuma mbele na kucancel kabisa mkoa wa Mtwara kwenye show hiyo ya Wasafi Festival na badala yake kupeleka mkoa mwingine ambao ni Songea ambao utafanyika tarehe 23. Kwa mjibu wa Jason Derulo anadai kwamba yeye yupo anajisikia mwenye amani zaidi na hawezi kuangalia mbele zaidi kutokana na kile ambacho watapokea mashabiki wakati wakifurahia Komasava Remix.